Sasa idara ya kitaifa ya unyunyuzaji maji kupitia Tume ya Kitaifa ya Ardhi imetarajiwa kutoa shilingi milioni 600 kama fidia kwa wananchi zaidi ya 4,000 walioathirika na miradi ya bawa ama bwawa la Mwache Multipurpose. Mradi huu unatarajiwa kubadili usalama wa maji na kufadhili unyunyizaji maji katika eneo la Pwani.
Which pesa yote ilikuwa ya land compensation ilikuwa 4.6, 1.6 billion hiyo ilikuwa ishalipwa. 1 billion tumelipa, 600 ndio sasa inaanza kulipwa, hii imeanza kulipwa juzi. Hii imebakia 1.4 kuanzia Julai yote itakuwa. Lakini yetu tu tunaomba kama especially wale PAPs, tunaomba wale wako na tashwishi kidogo kidogo za succession wajaribu kuharakisha, ndio tukipatiana pesa NLC pesa isiende ikwame huko juu. Na aim ya serikali ni ku make sure hiyo pesa imekuja mfukoni zao. Kuna pia mambo ya grievances mechanism. Najua consultant the last 3 months hajakuwa akifanya kazi, sasa amesainiwa contract yake, so kuanzia next week atakuwa hapa ndio aweze kutatua pia hiyo maneno. So ni tarajio yetu ya kwamba by December pesa yote itakuwa imelipwa. Hapa tutakuwa tukiongea mambo ya land compensation.